Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi wa Mbunji Media? Karibu sana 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 kuweza kuitazama siku ya kesho kwenye pambano kubwa ambalo limepewa jina la Ngumi Imenyooka. Zoezi ambalo linaendelea siku hii ya leo ni upimaji wa uzito, lakini pia tambo mbalimbali ambazo wanapewa nafasi mabondia. Hii tunaizungumzia ile session ya face off. Kwa hiyo mabondia wanapima uzito, baada ya hapo wanatambiana kidogo kuona nani anaweza akawa anazungumza maneno makali kuelekea kwa mwingine. Nataka nikusogezee listi ya mabondia ambao siku ya kesho watapanda ulingoni kwa ajili ya kuona burudani ya masumbwi, na hapa naizungumzia siku ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023. Pambano litafanyika pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam kama kawa, na pambano kubwa linabebwa na Selemani Kidunda, nusu mtu nusu jini, dhidi ya Patrickmukala, bondia kutoka DR Congo. Lakini tunajua shughuli ya huyu mwamba Selemani Kidunda akiwa ulingoni, namna ambavyo hana utani hata kidogo. Lakini pia ukiangalia bondia Patrickmukala ni bondia ambaye wa Demokrasia ya Kongo, lakini shughuli zake na makazi yake anafanyia pale Johannesburg, Afrika ya Kusini. Pambano lao hili watakwenda kwa raundi 10, na mkanda ambao wanawania hapo ni mkanda wa Africa Boxing Union, nazungumzia ABU. Wakati huo kuna bondia mwingine Tony Rashid, naye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana katika engo 4 za ulingo akiwa anapanda ulingoni dhidi ya Sabelo Ngebinyana. Yeye huyu ana zoezi kubwa la kuweza kutetea mkanda wake wa ABU ambao aliupata hivi karibuni. Wakati huo pambano lao litakwenda raundi 12. Mtu mwingine ambaye kesho atavuja jasho kwelikweli na pambano ambalo tunategemea litakuwa gumu lenye kisasi cha aina yake, hapa nazungumzia dabi hii ya Tanzania, atapanda ulingoni Oscar Rashid, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana dhidi ya Adam Mbega. Pambano lao litakuwa raundi 10. Wakati huo Mwinyi Mzengela yeye atapanda ulingoni dhidi ya Ajem Amani, bonge la fight kwelikweli. Na Emmanuel Mwakembe yeye atapanda ulingoni dhidi ya France Mieyusho. Pambano lao hili litakuwa la raundi 8. Sasa tukiachana na hao ambao watapanda ulingoni, mabondia wengine ambao wamepata nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wao siku ya kesho tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2023 katika pambano la usiku wa ngumi imenyooka ni Baraka Mtengabandu, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Hamza Mchanjo. Wakati huo Omari Omari yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya Musin Kizota. Mwingine ambaye anapata nafasi ya kupanda ulingoni ni Alex Kachelewa, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Hashim Chisola. Wakati huo Abdul Kubira yeye atapanda ulingoni dhidi ya Omar Zungu. Listi inakamilishwa na wanadada ambao watapanda ulingoni kwa ajili ya kupepetana siku ya kesho. Hapa namzungumzia Halima Bandola, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Flora Machera. Sasa mimi ambacho nimefurahishwa, ukiangalia heavyweight, pambano ambalo yatakuwa na uzito sana, ni mapambano matano ya moto kwelikweli, ambapo tutatazama burudani kutoka kwa Selemani Kidunda dhidi ya Patrickmukala. Pambano lingine la pili ambalo la moto kwelikweli siku ya kesho ni Tony Rashid, ambapo atapanda ulingoni dhidi ya Ngebinyana, na pambano la tatu ni Oscar Richard atapanda ulingoni dhidi ya Adam Mbega. Hawa watakuwa wanagombania mkanda wa kamisheni ya ngome za kulipwa nchini Tanzania. Sasa tutazame wanadada wawili ambao wamejitokeza kwenye pambano la kesho. Tumwangalie Halima, lakini pia tuje kumwangalia Flora, namna ambavyo watapepetana siku ya kesho, rekodi zao na mambo mengine yakoje. Tukianza kwa Halima, yeye Halima ni bondia ambaye ameshinda pambano moja, amepoteza mapambano matatu na ametoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye kwa sasa ni nusu nyota kwenye division ya light. Kidunia yuko nafasi ya 71 kati ya mabondia 172, lakini kwa nchi ya Tanzania anashika nafasi ya tatu kati ya mabondia 7. Mpaka hivi sasa ameweza kupambana katika mapambano matano, amejikusanyia raundi 24 mpaka hivi sasa. Karia yake ya boxing ameanza mwaka 2016. Mtanzania huyu ambaye ana umri wa miaka 31 na anapiga style ya orthodox. Mzaliwa wa Mwanza na shughuli zake kwa hivi sasa anafanya Dar es Salaam. Pambano lake la mwisho kupanda ulingoni kabla ya hili la kesho la tarehe 24 mwezi wa pili 2023, alipanda ulingoni mwaka 2022 katika mapambano mawili na yote aliweza kupoteza mwanadada huyu. Pambano lake la mwezi wa 9 mwaka 2022 alipanda ulingoni dhidi ya Nasra Msami, pambano ambalo lilipigwa pale Nangwanda Sijaona Ground Mtwara, pambano ambalo lilikuwa raundi 6. Mwaka jana, mwaka 2022, alipanda ulingoni pia dhidi ya Najma Isike, pambano ambalo lilifanyika Tanzanite Hall Morogoro, na pambano hili pia lilikuwa raundi 6. Mapambano yote haya aliweza kupoteza kwa point. Sasa mwaka 2016 wakati rekodi zake zinaanza kuhifadhiwa kupitia mtandao wa ngumi za kulipwa, anazungumzia BoxRec, alipanda ulingoni dhidi ya Joyce Awino, pambano ambalo lilipigwa National Indoor Stadium Dar es Salaam, na pambano hili aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilikuwa raundi 4. Mwaka 2017 hakupanda ulingoni, mwaka 2018 hakupanda ulingoni, 2019 hakupanda ulingoni, halikadhalika mwaka 2020 hakupanda ulingoni, akaja kupanda ulingoni mwaka 2021 dhidi ya Najma Isike. Pambano hili lilipigwa pale Ubungo Plaza Dar es Salaam, na pambano hili aliweza kushinda kwa point. Kwa hiyo Halima rekodi zake ndio hizo, na kesho ana kibarua kigumu cha kuweza kukutana na Flora ndani ya ulingo. Tukiangalia rekodi za Flora, yeye ni bondia ambaye masumbwi yameanza muda mrefu, ameanza mwaka 2009. Mkongwe huyu kidogo kwenye masumbwi tukizungumzia mambo ya ulingo. Ameweza kushinda mapambano 7, amepigwa mapambano 10 na hajatoa sare pambano hata moja. Mpaka hivi sasa yeye ana nyota moja, bondia ambaye anashika nafasi ya 96 kidunia kati ya mabondia 176. Kwa Tanzania yuko nafasi ya 3 kati ya mabondia watatu kwenye division ya Super Bantam. Umri wake ni miaka 34, Mtanzania ambaye amezaliwa Dodoma na shughuli zake kwa hivi sasa anafanya Dar es Salaam. Na pambano lake la mwisho kabla ya pambano hili la tarehe 24 Februari alipanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 15 mwaka jana 2022 dhidi ya Nina Hogg, na pambano hili lilikuwa la kimataifa, pambano ambalo lilipigwa nchini Uingereza. Na kwenye pambano hili alipigwa raundi ya pili katika pambano lilikuwa raundi 10 na aliweza kupigwa kwa technical knockout. Pambano lingine mwaka 2022 alipanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 4, alipanda ulingoni pale pale nchini Uingereza dhidi ya Rose Oten, pambano ambalo lilipigwa raundi 6. Aliweza kufika raundi zote 6 lakini alipoteza kwa point. Mwaka 2021 alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano mawili. Pambano lake la kwanza lilikuwa mwezi wa 3, alipanda ulingoni dhidi ya Ruth Whithart, pambano ambalo lilipigwa pale Lagos. Na pambano lake lingine alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Aisha Kazingo, pambano ambalo lilipigwa Kilimanjaro House Ubungo Plaza Dar es Salaam. Pambano hili la Ubungo Plaza aliweza kushinda kwa ushindi wa point, pambano ambalo lilikuwa raundi 6. Mwaka 2020 alipanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo lilipigwa Manyara Hall Dar es Salaam, pambano ambalo alipoteza kwa point. Mwaka 2019 alipata nafasi pia ya pambano moja, alilicheza Afrika Kusini dhidi ya Bukiwa Noneo, na pambano hili aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilidumu ndani ya raundi 8. Wakati huo 2018 alipanda ulingoni nchini Tanzania na aliweza kupata ushindi wa technical knockout raundi ya 5 kati ya raundi 6, na alipanda ulingoni dhidi ya Sarafina Bera. Kwa hiyo kwa upande wa masumbwi tukimwangalia Flora Machela, yeye kidogo ana uzoefu kwenye boxing na ameweza kucheza mapambano mengi tu, hasa hasa mapambano ambayo nje ya nchi. Tukiangalia kwa umri, kwa upande wa Halima yeye ana umri wa miaka 31, wakati huo Flora akiwa na umri wa miaka 34. Wamepishana kidogo tu kwenye swala la miaka. Halima ana nusu nyota, wakati huo Flora akiwa na nyota moja. Kimichezo tumeona namna ambavyo Flora amejikusanyia michezo 17 na raundi ambazo amezikusanya ulingoni ni raundi 71. Wakati huo kwa Halima mambo yamekuwa tofauti kidogo, akiwa na raundi 24 na amepanda ulingoni katika mapambano matano. Kwenye nafasi kwa Tanzania upande wa light, Halima yeye yuko nafasi ya 3 kati ya mabondia 7 kwa upande wa wanawake, wakati huo Flora akiwa kwenye Super Bantam akiwa nafasi ya 3 kati ya mabondia watatu. Kwa hiyo kwenye division ya Flora yeye yuko nafasi ya mwisho kabisa. Wakati huo kwenye division ya Halima yeye yuko nafasi ya 3 kati ya mabondia 7. Uzito unalingana, urefu pia hawajapishana sana. Wote wakazi wa Dar es Salaam. Flora anafanya. Ni moja kati ya mabondia ambao tunasema wako kwenye maisha ya boxing. Tukiangalia Halima yuko katika maisha ya boxing, lakini sio mzoefu sana. Yeye ana game chache kuliko huyu mpinzani wake ambaye anaenda kukutana naye. Ukiangalia kwa hizi rekodi alizokuwa nazo, Halima hana sababu ya kuogopa kwa sababu Flora labda amecheza mapambano mengi sana nje ya nchi. Hilo linawezekana, hasa hasa ukiangalia kwenye issue ya uzoefu kwenye mapambano mbalimbali. Yeye Flora ameweza kucheza mapambano mengi, amekutana na mabondia wengi, ametumia tekniki nyingi sana. Kwenye uwiano tu ukiangalia kwenye mapambano yake 17, unaona ni mtu ambaye ameshinda mapambano 7, amepoteza mapambano 10. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapigika kiukweli. Yaani Halima hana sababu yoyote ya kuweza kuogopa fight hii kwa sababu ukimwangalia Flora ni mtu ambaye anapigika. Katika mapambano ambayo amepigwa, unaona ni mengi zaidi kuliko yale ambayo ameshinda. Lakini ukimwangalia Halima, licha ya kuwa na mapambano machache, naye anapigika tu kwa sababu ameshinda pambano moja pekee kati ya mapambano yote matano, ameweza kupoteza matatu na kutoa sare pambano moja. Ukiangalia trending ya boxing ambazo alikuwa amepanda ulingoni, wakati tu anaanza 2016 akawa amepigwa, akaja kushinda pambano lake mwaka 2021. Ilikuwa mwezi wa 4. Alipopanda tena ulingoni mwaka 2021 mwezi wa 11 akapoteza kwa point. Akaja mapambano yake yote mengine mpaka mwaka 2022 katika mapambano mawili Halima amepoteza. Kwa hiyo ni mabondia ambao katika uwiano wa kawaida ukitaka kuwapima unaona ni jinsi gani watu hawa wanaweza wakamacha sasa kwenye mechi hii ambayo wanaenda kuifanya. Watu ambao rekodi zao haziko mbali sana, rekodi zao zinalingana. Ukiangalia uwiano tu wa boxing wa michezo ambayo amecheza Flora, ukija kuangalia mapambano yote ambayo amepanda ulingoni kwenye takriban mapambano 17, ameshinda mapambano 7 pekee, amepoteza mapambano 10. Na ukija kuangalia uwiano wa boxing wa rekodi ya Halima, yeye amecheza mapambano 5, ameshinda moja, amepigwa matatu na kutoa sare moja. Ni watu ambao wanaenda kukutana wakiwa wanataka kutengeneza rekodi mpya. Ukiangalia kila mmoja ametoka kujeruhiwa kwenye mchezo wake wa mwisho. Flora alipanda ulingoni pambano lake la mwisho pale nchini Uingereza, aliweza kupoteza na alipigwa raundi ya pili kwenye ushindi wa mwenzie ambaye alipata nafasi ya kushinda technical knockout. Hapa namzungumzia bondia wa Uingereza Nina. Wakati huo ukija kuangalia kwa Halima pia ni bondia ambaye anaingia kwenye mchezo huu akiwa na jeraha ambalo alipewa pale na Ngwanda sijaona dhidi ya Nasra Msami. Kiu ya hawa watu kwenye kupata nafasi ya ushindi ni mkubwa sana. Mimi nategemea pambano litakuwa zuri sana kati ya mabondia hawa wawili. Tunaenda kuona vipaji ambavyo viko upande wa wanawake na wanaenda kufanya fight kubwa sana ambayo inaweza kutengeneza msisimuko mzuri sana. Wakati naangalia listi ya mabondia ambao wanapanda ulingoni kesho, nikawa nimefurahi sana kuona fight ya hawa watu wawili kwa sababu fight hii inaweza ikamtangaza uzuri sana Halima kwa sababu watu wanamfuatilia Flora, bondia ambaye amefanya mapambano mengi sana, amepigana nchi za nje. Sasa wakati anakuja kupambana hapa nyumbani nchini Tanzania, lazima wamwangalie bondia ambaye anaenda kupigana naye ni bondia gani. Pambano hili ni tiketi kwake kuweza kutambulika kidunia, na katika mapambano yote ambayo yatapigwa kesho, hili mimi kwangu ndio pambano langu kubwa sana kwenye ulingo ambao nitashuhudia vumbi likitimuka pale kwenye ground ya Ubungo Plaza. Nikukumbushe tu kwamba siku ya kesho pia rekodi itaandikwa ya Selemani Kidunda dhidi ya Patrick Mukala kwa sababu hawa watu wanaenda kugombania mkanda wa ABU na kila mmoja hana mkanda huu. Kwa hiyo kwa Tanzania tunategemea Selemani Kidunda akishinda siku ya kesho, akitwaa huu ubingwa wa Afrika, manake sasa Tanzania tutakuwa tuna mabondia watatu ambao wanamiliki mkanda wa ABU. Wakati huo Patrick Mukala yeye pia akiwa na kiu ya kuweza kupata huu ubingwa. Na mimi nasema kwamba pambano hili litakuwa kubwa sana kwa sababu Selemani Kidunda ameweza kutengeneza jeraha kubwa sana kwa Kongo, kwa sababu pambano la mwisho ambalo lilipiga alipambana dhidi ya Mkongo Katompa, na tuliweza kushuhudia namna ambavyo Katompa alichezea kweli kweli knuckles kutoka kwa Selemani Kidunda, pambano ambalo lilipigwa pale Majimaji Songea. Kwa hiyo Patrick Mukala anakuja na ajenda mbili: moja, kuchukua ubingwa wa Afrika ABU, lakini cha pili kuja kulipa kisasi ambacho kiliweza kutengenezwa na Selemani Kidunda dhidi ya ndugu yake Tshimanga Katompa. Pambano litakuwa kubwa sana, pambano litakuwa la mvuto wa aina yake. Lakini pia tukija kuangalia kwa Tony Rashid, yeye Ulingoni kutetea kitumbua chake, kutetea mkanda ambao anaumiliki mpaka hivi sasa. Ni mkanda ambao unampa nafasi au sifa ya kuwa bondia wa pili kumiliki mkanda huu ndani ya nchi ya Tanzania ukiachana na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo yeye ana kibarua kigumu cha kuweza kutetea mkanda huu, wakati huo pia Sabole akiwa anauhitaji mkanda huu kwa hali na mali. Lakini pia tumeona namna ambavyo kamishina ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wameweza kuweka pia mkanda kwenye pambano hili la siku ya kesho, pambano la ngumi imenyooka, na hapa ambao anaenda kupambana ni Oscar Rashid dhidi ya Adam Mbega. Nani atatwaa huu ubingwa? Mimi na wewe hatujui, lakini tusubiri raundi 10 zitaeleza mkanda huu wa kamishini unaenda kwa mtu gani. Lakini pia pambano lingine ambalo naliona kubwa ni Mwinyi Mzengera dhidi ya Ajemi Amani. Hawa wana visasi, hawa watu walikuwa wanatakiwa wakutane muda mrefu lakini wakawa hawajakutana. Sasa kesho wanaenda kuoneshana kwamba ile kiu ambayo ilikuwa anataka tukutanisha sisi wawili, nani mbabe zaidi ya mwenzie, kesho kinaenda kuwaka pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Bila kusahau Mwakembe atapanda ulingoni, atakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Francis Miyeyusho. Raundi 8 zinamuhusu huyu mtu mzima, na pambano langu kubwa ambalo nalitegemea litakuwa pia kama la kimataifa ni wanadada hawa wawili, Halima Bandola dhidi ya Flora Machera. Tukutana kesho Ubungo Plaza, usiku wa ngumi imenyooka.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.